Jamani Kidawa, hata salamu jamani.
Salamu kitu gani? Salamu ni kitu ya kula hiyo. Naomba hela yangu. Mimi ni wa kukufuatafuata wewe kila siku.
Jamani Kidawa, hela yako nilikwambia nitakulipa jamani.
Hivyo unasababisha mimi nagombana na mume wangu kisa hela? Ha? Unasababisha mimi kule nagombana na mume wangu, nataka nifukuzwe kisa nimekukopesha wewe hela. Naomba hela yangu. I say, naomba hela yangu.
Nipe hela yako jamani, nitakulipa jamani.
Naomba hela yangu. Nipe hela yangu. Haya nipe.
Nitakupa.
Nipe.
Sina sasa hivi hela yako.
I say, naomba hela yangu.
Kidawa naomba.
Usio kanichukulia mwembamba, atakuja nikufue.
Dawa, nitakulipa hela yako.
I say, naomba hela yangu.
Kidawa, nitakulipa hela yako jamani.
Naomba hela yangu.
Na nitakulipa.
Lini? Nataka sasa hivi. Naomba, naomba, naomba. I say, unanichelewesha.
Nitakupa kesho basi hela yako Kidawa, naomba.
Wewe niletee ubonge ubonge wako hapa.
Jamani, jamani Kidawa, sina hela kweli kwa sasa hivi, nitakuletea hela yako tafadhali.
Naomba hela yangu. I say, unanipigia kelele. Naomba hela. I say, naomba hela basi.
Si nimekwambia nitakupa hela yako na wewe vipi?
I say nipe. Unanipandia juu ya langu.
Hata kama unanikujaje hivyo?
I say.
Hata kama ni hela yako, hata kama ni hela yako.
Dada, kuwa na heshima. Kuwa na heshima.
Hata kama ni hela yako, nilikwambia nitakuletea hela yako kesho.
Naomba hela yangu.
Huwezi kunikuja hivyo kisa eti hela.
Naomba hela yangu.
Nitakuletea kesho sasa.
Unasema nini?
Basi sikupi.
Jamani, mnagombana nini?
Sikupi. Sikupi.
Nyie mnagombana nini jamani sasa hivi?
I say, naomba hela.
Hebu acheni msigombane. Acheni hivyo, mnagombana nini?
Dada sikiliza, mimi huyu kweli alinikopesha hela, lakini nilimwambia hivi, hela yako nitakurejeshea baada ya siku 2. Na kweli zimepita siku 2, lakini nimemwahidi sasa hivi nitamrejeshea hela yake kesho. Hanielewi, ndio maana sababu ya ugomvi huu.
Kinachoendelea?
Sasa kwa sasa hivi sina hela, nimemwambia kesho nitakuletea hela yako.
Kwa masuala ya kuchukuliana sheria mkononi haifai, yawapasa mkae chini mwelewane.
Dada, samahani kwanza. Huyu mimi nimemwazima hela yangu ni ya muda. Sawa? Mimi mpaka nataka kuachika kwa sababu nimetoa ile hela ndani, mume wangu wenyewe hata hajui. Sawa? Alafu mwisho wa siku anakuja kuniletea habari zake hizi. Sijui hana hela, sijui nini. I say.
Hasa nyie hapa cha kufanya, mkae chini nyie wanawake, mkae myazungumze yaishe, mpate mwafaka wa kulipana, mnalipana lini? Sio mnakaa mnatutia aibu huku barabarani. Mnafanya mnagombana kila siku, watu tunawashangaa. Wewe nenda kamweleshe mume wako. Alafu na wewe ufanye juu chini, utafute hela mwenzako umletee, sija kaachika. Maisha sasa hivi magumu mama, sawa?
I say.
Nitakuletea hela yako Kidawa. Tusifike huko, mimi ni marafiki. Tusifike huko.
Yaani nikikurudia tena kwa mara ya pili. Yaani nitakachokufanya huo bongo bongo wako utakuja kuwa mwembamba kama mimi hapa.
Basi mama, acha yanatosha yaishe.
Muone.
Mkinga mwenyewe.
Mkinga mwenyewe ndio mimi wananiita Mkinga.
Niambie baba. Ah, nini sasa?
Hapo hapo. Kuna taarifa leo hapo kidogo.
Wazo la leo, dawa ya deni ni kulipa. Ah, ili wazo la leo na nikaandika hili.
Wameandika walioandika.
Sasa huku ni kusemana sasa.
Unajua nini bwana Tumbo Tumbo? Umezidi.
Sasa mimi deni langu mimi linahusu nini nyinyi?
Sawa, yani kila mahali ukipita Sadam Kitumbo, Sadam Kitumbo. Yani wewe tu, wewe tu, mtaa mzima hapa Sadam Kitumbo, Sadam Kitumbo. Ha?
Mimi kwa mfano mimi nadai wewe na kuuma nini na kuhusu nini? Wewe unazulika?
Alafu una bahati sana, unakopa wajinga wengine hao. Lakini ingekuwa ni mimi Mkinga, ningekuroga.
Wewe usitishie mimi kuniloga. Mimi babu yangu alikuwa mchawi, alikwenda kumloga mpaka shetani. Wewe bwege nini?
Mimi nakwambia wewe ungeanza kuokota makopo.
Nasemaje na hapa mimi siji.
Hiyo suruali hiyo kibukta sijui nini ungekivua iko.
Pumbavu. Wewe ni nani?
Mimi ndo Mkinga mwenyewe.
Kinga haha.
Nakwambia hivyo sasa.
Pumbavu wewe.
Utaokota makopo na suruali utaivua hiyo.
Na kwenye hichi kijua siji tena kwa sababu na majungu.
Na usije wewe mwenyewe majungu, shida tupu.
Bwege. Eti nini mkinga? Wewe una kinga gani wewe?
Unalelepa kwa madeni ya watu.
Kinga.
Angalia.
Madeni hata deni gani?
Siku tumbo litapasuka hilo sababu madeni ya watu.
Kinga wewe.
Na makopo utaokota nakwambia. Wewe.
Huyu sijiwe huyu. Sasa hapa tatumia mbinu gani? Kulikotoka nadaiwa. Nikisema nipandishie hapa juu deni.
Sasa na jiwe. Sasa cha kufanya napita pale pale. Hawezi amini, napita pale pale.
Na kingine usichokijua, Mungu alivyoumba ameumba kila kiumbe na riziki yake kabisa. Alafu kila binadamu na kipaji chake kabisa. Mimi nikwambie ukweli ndugu yangu, mimi kilimo siwezi kabisa. Mimi kufyetua matofali siwezi. Kazi ya ujenzi siwezi. Mimi ni mjanja mjanja sana, ni mzee wa akili, mzee wa tekniki.
Yaani hata mimi
Wazee wa zamani ilikuwa nyimbo nzuri sana ambazo zilifundisha. Idi Amin akifa mimi siwezi kulia.
Mwanangu sasa huyu si nilikuwa ndio wewe, nilikuwa namtafuta huyu babu. Huyu? Mwanangu.
Tamtu Kagera. So sasa hivi wanaimba Bongo Flava, hawezi hata kuimba Bongo Flava. Nyimbo zamani ilikuwa inahamasisha watu wanaenda vitani wanapigana. Tulimshinda Idi Amin.
Tunaishi naye.
Sasa yuko Julius Kambarage wa pili ambaye alipambana akasema nia na uwezo wa kumpiga ninao. Sikiliza, nitakuitia mwizi.
Hapo umeingia chaka mbaya wewe.
Nitakuitia mwizi sasa hivi. Wewe kama unajua semaji.
Wewe unanitia mwizi mimi?
Wewe sio
Ora.
utaniua wewe.
Wewe.
Baraka mkubwa.
Nakwambia hivi. Pesa yangu unanilipa unilipi?
Wewe wandai. Wewe mimi.
Mimi sikudai wewe.
Wewe ukiua serikali inakukuta.
Nikwambie kitu.
Wewe unasemaje?
Leo nakusamehe kwa sababu umelewa. Laiti ungelikuwa hujalewa ningekufanya kitu kibaya sana. Na mtaa mzima ukanielewa, ukaniona mimi mtu mbaya. Sawa?
Wewe sasa
Nakwambia hivi. Hakuna mtu mwingine atakayenirudishia jela bali ni wewe. Sawa? Angalia sana. Mimi nitakuharibu haribu.
Bro, chana naye tu.
Kofi yangu. Sasa samahani, mara piga kofi mpaka nimesahau.
Bonge sawa.
Nilikuwa naenda hivi kwa
Shida nayo unalewa na madeni ya watu. Tafuta kwa jasho. Chana naye.
Sikia nikwambie kitu.
Chana naye.
Nitakuharibu haribu sura hiyo.
Utakulewa nini bwana?
Kitambi wewe.
Ukumbuke kulipa deni la watu.
Wewe mnateteana kwa sababu nyinyi mnajua ni wababe kwenye huu mtaa, si ndio?
Wewe ukumbuke kulipa deni la watu bwana.
Deni nchi inadaiwa bwana, haidaiwi haipikwi.
Ila wewe unakopa alafu unataka kulewa.
Wewe acha bwege.
Hata uoge na wewe.
Wewe unamdai mtu 200,000 nani mtaa mzima unajua. Wewe kama mkopeshana mkopeshana basi.
Hizi shida hizi. Umeachwa ni? Si mke wako?
Wewe vipi bwana? Bila semaje?
Mimi nimesema siendi.
Na semaje?
Siendi. Nimesema siendi, siendi.
Nakupeleka kwa mjumbe. Uende kwa sababu gani?
Siendi.
Twende kwa mjumbe.
Niache bana.
Kidawa, kidawa.
Siendi. Siendi bana. Wewe leta begi. Leta begi hapa. Niache. Leta begi mimi narudisha ndani.
Unaenda kwa mjumbe wendi?
Siendi. Siendi.
Wewe twende kwa mjumbe, vitu vyako nimeshakupa. Haya, shika nini begi lako.
Siendi.
Halo.
Shoga yangu naye kila mara mkuku kudaiwa madeni. Wana shida gani? Naye amemgenda huyu bwana. Ana nini jamani?
Shoga. Ndio maana
Bora hata na mimi na kibahasha changu bibi angesema tu mama hiyo hapo.
we kibasha tena shoga yangu.
Tena shoga kwani?
Ila kweli maana sasa shoga yangu mabwana zetu ndio hivyo hawana kazi. Hawana kazi, hawana hela. Matumizi tu kila siku kuachiwa buku shoga yangu, bora hata madanga maisha magumu.
We maisha yao mimi siwezi kufungiwa ndani hapa soka.
Tuangalie shoga.
Wewe vipi bwana wewe? Wewe sikiliza. Mimi nikuleta hapa kwa mjumbe kwa sababu nimekuchoka.
Umenichoka nini? Sikai hapa kwa mjumbe, narudi nyumbani. Wewe unataka biriani ule na nani?
Mimi nikuleta kwa mjumbe hapa, alafu tukio linalofuata tuheshimiane.
Mjumbe. Mjumbe. Baba.
Hey. Bwana Tumbo Tumbo. Nini tena bwana Tumbo Tumbo?
Mke wangu Kidawa.
Huyu Kidawa.
Kidawa bwana mimi ananikera, ananichosha. Tumetoka kugombana kwa sababu ya hela. Sasa mimi ili tumalize swala, asinikelekele pale nyumbani kwangu, nimemleta bora aje kwangu.
Sasa bwana Tumbo Tumbo, huyu si mke wako wewe, mke wangu mimi.
Yaani mradi tu atoe kero pale nyumbani, mimi nimemleta huyu. Kwa sababu ni mjumbe wa serikali, mjumbe wa serikali kuu, na unajua na huu mtani wa kwako baba, ujue namna pa kumpeleka.
Sasa bwana Tumbo Tumbo, sawa, mimi ni mjumbe wa serikali za mtaa. Lakini huyu ni mke wako wewe.
Yaani hapa nilipo tuko full. Yaani hii ndio mizigo yako. Sasa uangalie namna ya kumpeleka.
Bwana Tumbo Tumbo, mpaka na mabegi unamleta. Sawa, sasa mimi nitampa hifadhi hapa. Sawa, nitampa hifadhi hapa, atapumzika. Mambo mengine yote wewe niachie mimi, sawa?
Sasa mjumbe.
Sasa mume wangu, unavoniacha hapa mimi nakaa na nani?
Si atabaki na mimi hapa? Wewe usio na wasiwasi. Nitakupa hifadhi hapa, utakaa. Bwana Tumbo Tumbo wewe nenda, tutawasiliana, sawa?
Sasa mjumbe. Sasa wewe una mke. Unataka na mke wangu pia akae kwako hapa?
Sasa umemleta kwangu. Wewe bwana Tumbo Tumbo vipi bwana?
Samahani bwana.
Sasa bwana Tumbo Tumbo.
Sasa kama ni mtindo huu, nimeshagailisha tena.
Wewe umegailisha?
Mke wangu tena tukaendelea kula biriani. Wewe mjumbe.
Tumbo Tumbo bwana. Yaani angemwacha hata kidogo na mimi nile naye biriani. Biriani hizi.
Mjumbe nataka. Wewe.